Kuna Baba Levo ndio imempa mashavu Baba Levo.
Ya, unajua ile ngoma ni big mzee. Na baada ya hapo si ndo mkaona anaanza kuingia mikataba na vitu kibao, ama alianza kuingia na hizo mikataba na makampuni kibao baada ya song yangu, ama mliona ameingia mkataba before ya song yangu? Mliona hivyo? Huyo mchizi alikuwa tu normal, but after kutoa Niko Vyombo ndo kaanza kuona mara anatangaza magari fulani, mara anatangaza magereji fulani, mara anaingia kwa huyo dada yake anatangaza matui ya nazi, mara amechukuliwa hapo na media zingine hapo baada ya ile song. So how comes unaweza kata hiyo kitu? Ya, huwezi kata hiyo kitu kwamba imepea chance yeye na imepea chance mimi, but mimi imepea chance ya.
Okay. Lakini Baba Levo hivi karibuni kuna issue ilikuwa inaendelea kati yake na Harmonize, lakini tunajua Baba Levo yuko Wasafi na kuna issue inasambaa mitandaoni kati ya Baba Levo na Harmonize.
Yeah.
Sio umeiona hiyo?
Najua niliona tu kwa page yenu hapo, najua nimefollow nyinyi hapo. So niliona nikaona anazungumza, but nikapita tu hiyo news, sikusikiliza poa. Alikuwa anadaishaje hivi?
Kwamba alikuwa anasema kumsifia Diamond, Harmonize apendi, ndio maana Harmonize anajenga chuki na Baba Levo, kitu kama hicho, yani kwamba yeye anapenda kumsifia Diamond kwa sababu ana mafanikio makubwa sana. Watu wamemchukulia tofauti, wanasema ni chawa, sijui ni nini, anajipendekeza na nini, ndio iko hivyo.
Hizo ndo mavitu walikuwa anaongea hapo. Lakini unajua nini? Mi naona unajua kuna vitu mbili tofauti hapo. Unajua ukimzungumzia huyo tayari yule pale ni bosi wa kwake, unajua? Na hakuna mtu hata mmoja anaweza kubali bosi wa kwake akakuwa anadidimizwa chini, unajua? Na huyu boy huyu Konde boy huyu.
Jeshi.
Huyu mjeshi, unajua mjeshi ana force kukuwa namba moja sana mpaka watu sasa wanachukia, unaelewa? Nataka niambie yeye tu labda anaweza ku cool down alafu aache mavitu ya mention yeye akuwe namba moja, unajua? So akikuwa na kuna clip fulani niliona anasema, anaambia yule mtoto wa kwake eti ni number 1 artist in Tanzania right now. Unajua? Nikaona but anyway, unajua sometimes pia watu wasikokupea crown inabidi ujipee mwenyewe. But huyu Baba Levo, unajua Baba Levo ametoka kukuwa msanii mpaka amekuwa chawa sasa, unajua? Yeah. So vile wanasema kuhusu kwamba yeye ni chawa.
Chawa ni nani? Yani chawa ni ina maana gani chawa?
Chawa ni mtu vile naambiwa hapa ma street hapa kwa chawa ni yule, unajua chawa ni yule ni mtu ambaye ni neno inatumika kwamba ni mtu wa kusifia mtu ingine hapo, hata kwenye masifa zingine haziko pia, unajua? Si ndio hivyo ama inamaanisha nini?
Si ndio hivyo, ndio umetafsiri hivyo.
Ya, nimetafsiri hivyo kwa akili zangu ndefu. So yeye atulie tuna ameshaamua kuacha mziki kukwenda kwa kuajiliwa kukuwa mwandishi wa habari wa ile kipindi ile, ndugu ya kwangu kakuwa hivyo. Unajua Baba Levo inamfaa, yeye ni comedian, aendelee tu na ukomedi na aendelee kutetea mtu anapea chakula. Unajua yule ni bosi wa kwake. So yeye hawezi hata mara moja kuja kusema mimi ni mkubwa kuliko bosi wangu. Hiyo kitu kwanza anasahau. So aache hawa pia wenzake. Leo naweza tetea huyu mchizi. Aache Harmonize akisema mimi ni mkubwa, mimi ni mkubwa, kwa sababu yeye akisema yeye ni mkubwa, ni yeye, huwezi kata kauli ya kwake, unaelewa? But ukweli inaonekana. Si ndio?
Upi?
Ukweli inaonekana hapo. Nani anatrendisha ngoma, nani anatrendishi ngoma?
Kwa kuna ubaya gani kwamba nani kuja? Unajua kuna tafiti za ndani na kuna za nje. Harmonize anasema yeye ni mkubwa kwa mujibu wa tafiti zake. Kwa nini watu wanaumia?
Sasa mimi unajua mimi si hainiumi, but tumezungumzia Baba Levo hapa, chawawa fulani ndio inamkera sana hiyo, ndio labda anabonga sana hapo, sijui nini nini, namba gani, namba gani, mbona yeye ajisemi yeye ni namba gani kwenye top 5 artists wa Tanzania? Yeye ni yako wapi?
Kasema ni watano.
Yeye ni watano.
Kasema anaingia kwenye namba 5, anaingia anakataa, anaingia anakataa.
Anyway, Sidhani kama wanafata taratibu inatakiwa. Mi naona hakuna mtu, nadhani hakuna mtu namba moja hapa pia bado Tanzania.
Tanzania. Unamaanisha nini kwamba? Hebu tufafanulie kwamba kivipi yani?
Unajua wanafosi mtu akae namba moja,
Nani ana force?
wanafosi wao. We ni namba moja artist wa kwako ni nani? Wa Tanzania, sio wa kwako. Maana ukisema wa kwangu mimi naweza taja hata ya MB Dogg ama Dully Sykes ndo namba moja artist wa kwangu, but in Tanzania we ni yupi unaona anakaa namba moja?
Mimi bado sijafanya utafiti, lakini nikifanya utafiti nitakuja nao.
Basi tulale humo na Baba Levo.
Kwa hiyo Baba Levo ndo?
Tulale humo yeye vile list yake ametoa ile ya Baba Levo.
Ah.
Yeah.
Wewe ukiangalia una mtazamo gani kwamba listi ile listi ya wasanii watano, kwa sababu gumzo liko hapo.
Mi naweza sema Baba Levo akae na uchaa wake na Harmonize aendelee kujikuza hiyo kichwa yake hapo, but nishaambia yeye sidhani kama yeye kitu anatakiwa yeye ni akwende kujaza zile matrofi yani akwende kutengeneza kabati ya kwake nyumbani ajaze matrofi za nje. Hiyo ndo kazi ya Harmonize anatakiwa kufanya, but he is a big artist.
Okay.
Baba Levo anakamkam tu, he's a big artist. Naweza sema yeye kwenye hizo top 5 hata yuko amekosewa, hawezi kukaa namba 4 hapo. Kuna namba fulani iko hapo mzee.
Ipi hiyo, ipi?
Iko tu hapo, unajua ukiona kama umeona kama 10 balls, mimi naweza sema ni mimi naweza kuwa namba moja hapo. Cause nilikuwa kitambo, nikakuwa kwa game na nikajitoa na nikajipanga. Unajua mimi nimepata niko na mimi naweza lisha hata unaona huyo boss wa kwao huyo mwenye madude hayo, mimi naweza lisha yeye mzee. Boss wa Baba Levo naweza mlisha yeye vibaya mno.
Okay. Okay. Kwa hiyo wewe ukiangalia kwa mtazamo wako vitu kama hivi vina tija kwenye muziki?
Hizo ni utoto mingi kwanza, unajua. Na kila mmoja hapo anatetea tumbo yake, but ni utoto kibao. Watu wanatakiwa waende kugombana huko mzee, ma awards za mbele hizo. But hakuna oh lololo ye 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 kama vile makuku ya kike yako kwa mabanda mzee. Kila siku mnaibuka vitu kibao. Alafu na wanalogana sana, unajua hizo mavitu zina hasara mingi. Unajua hasara za kwake? Angalia mashow zinafanywa. Kuna baadhi ya maartist hawakwendi huko kwa sababu wanaonekana wako timu fulani. Hizo ni maswala za ma effect za hizo ma vitu za kulo, za kubonga bonga sana hizo. Unajua? Umeona hata huyo msanii anatajwa huyo boss wa Baba Levo. Mazee, kama angekuwa na supportiwa na media zote, unajua angekuwa fire more than vile alivyo sasa. Yeah. But sasa anatumia, ana push sana, anatumia power nyingi sana, yani kwa sababu gani? Hana ile support ya media zingine. But anyway, ana fight tu yeye kama yeye pia sometimes huwezi gombana na mtu, huwezi bonga na mtu, but mimi ningeshauri wangeweza kupatana hivyo hivyo. Nadhani muziki za East Africa zingekuwa big more than zilivyo sahi hapa. Sahi tunatumia power kubwa sana kujiweka pale kwa sababu watu wengine hawatusupport. But kama hao wangekuwa wanasupport sisi ama wanasupport wao au wanasupport muziki, but power isingekuwa big wanayotumia kuliko ambao wanatumia sahi.
Okay.
Yeah.
Okay, tukiachana na hiyo issue ya hao watu ambao tumewazungumzia Baba Levo, Harmonize na Diamond ambao amegusiwa kidogo hapa. Tunategemea vitu vingi kutoka kwako sasa.
Yeah.
Labda kuna hii ngoma ambayo tayari imetoka inafanya vizuri, Kanasa.
Yeah, inaitwa Kanasa. Iko everywhere.
Hebu tueleze sasa mipango ya 10 Balls baada ya Kanasa, lakini Kanasa ina mapokezi yake, kila kitu kikoje kwa sasa hivi?
Na kweli bwana, unajua inabidi tuache hizo mastori za Baba Levo, maana amekuwa kama Gigy Money sasa hivi. Chawa tu asafishe hizo ma stage ili ma artist wakuje kupita wafanye show zao, so tuachane nazo hizo.
Amekuwa kama Gigy Money tena.
Sasa unaona Gigy Money yeye ni mtu wa kustarehesha tu, yani mzee ni mtu wa kwenda kukatika katika hapo, but anafanya kitu gani? Ndo kama amekuwa Baba Levo sasa hivi. But sorry for that. But hiyo ni mtazamo, that's why acha tuache hivyo, tunaacha hivyo, tunakwenda kwa ngoma zetu. EP ya Rise Again ndo inaenda kumalizika hivyo. Ishaisha bado 2 songs.
Na the next inakuwa ni deadly mbaya. Nimeshirikisha legend mmoja ni deadly mbaya, unajua? Na inakuja kutoka next, nadhani next month naenda kwa kudrop hiyo kitu. Nimalize na song ya mwisho, nikuje ni drop album. Jina yangu ya album inaweza introduce, but siwezi sitaja ngoma nani na nani nimeshirikisha humo, but kuna wasanii wa my legend as the way I am. Najua I am a legend. Yeah, I have been for a very long time kwa hii game. Yeah, so collabo ziko na album hiyo itaenda kwa jina acha kama wataiba. Unajua bongo pia ni wezi.
Waibe.
Acha nikaushie hiyo jina mzee. Naweza nikataja hivi papa, alafu kesho huyo msanii namba wenu moja akatoa tena ngoma inaitwa hivyo. Acha niminye tu hivyo.
Msanii namba moja ambayo unasema Harmonize, si ndio?
Sijui ni Harmonize, sijui ni Diamond, sijui ni Alikiba, sijui ni Dully Sykes, sijui ni nani, but yule wanaona wao ni namba moja.
Okay. Kipi cha mwisho nataka uambie mashabiki wa muziki wako ambao day one wamekuwa wakisupport muziki wako, lakini pia unawaambia pia mashabiki wa muziki wa Kenya ambao wamekuwa wakikuangalia kwa jicho tofauti ukiwa kwa Tanzania?
Napenda sema kitu moja. Watu wana support, wa support sisi. Na nao mashabiki wako huko nyuma ya kamera. Wache wasitake kuchukia watu kwa hizi madrama ma artist wanafanya, unajua? Kama wewe unapenda mtu wako, penda tu mtu wako. Unajua? Usikuje mtu mwingine akakuja artist mwingine akabonga mbaya, akaukaona akataka mtu akafai. No, kama una support mimi, support mimi. Kama una support Mkochidachi, mtu mfupi Harmonize, support mtu mfupi, unaelewa? Na pia hata huyo Almasi akitoa ngoma kama ni nzuri, wewe ni shabiki wa Harmonize, support yeye. End of the day una support Mtanzania. Ukisupport Mtanzania una support East Africa, una support Africa. So watu waendelee kusukuma kazi, waendelee kutoa kazi, waachane na hizi maswala sijui za nani kasema nini. Na pia Wakenya na Kenya nakuja huko mzee. Na mjiandae mzee, nakuja hivyo, nakuja hivyo. Hey, hey. Kama kuna mtu yuko na crown huko, ajue nakuja kuitake hiyo mbaya, nakuja kuichukua kwa nguvu mzee. Narudi hivyo kabisa kabisa, tena ile videadly yani.
Kabisa.
So wao waendelee tu kutafuna mapesa zao hizo. Mimi nina pesa, natafuna pesa na nakuja videadly pia.
Okay, Ten Balls, shukran sana.
Yeah. Pamoja sana mzee.
Unapatikanaje mitandaoni, ngoma na nini na nini?
Ngoma za kwangu mimi haina haja ya kuuliza napatikana wapi. Popote pale unapoenda kubofya. Ukisearch 10 Balls inaapia hapo. Mimi si yule yule msanii nakwambia, oh, hebu nipe Bluetooth nikutumie kangoma kangu. No, nenda hapo kote kote, Boomplay, Audiomack, ndio hizo Watanzania wanajua, maskini ya Mungu. But walioko international kwenye hizo ma website zote international zinapatikana. YouTube, najua Watanzania wanajua YouTube pia. Yeah. Iko YouTube hapo. Facebook bahati mbaya siwekagi ngoma, naweka link.
Okay.
Na Instagram, mfollow mimi by the way. Afu Tanzania nyinyi ndugu zangu mzee, unajua mama yangu anatokea huko. But mnakuwa mnani unfollow mzee. Na mimi nitawa unfollow wote. Wanazingua sana huko Instagram. Ndio maana Baba Levo akawa anawauza.
Bye mwenyewe. Okay.
Anawauzaga huko kwa mafundi nyumba na mimi nitawauza kwa wakota makopo.
Shukran sana brother.
Pamoja sana bro, thank you sana kwa kunitembelea.
Yeah.
Asante sana pia Bongo 5 na Mwendokasi na hao wengine wanaosupport mimi. Nashukuru sana. Kuna media zingine naona zina play, zikiplay, zinacheza, wananitumia maclip kibao. So watu wote wale wana support mimi na wapenda sana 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 sana. I have big love for you guys.
Shukran sana.
Yeah, unajua.